Hivi. Namsikia yule bwana afanya. Nikaona nikakaa siku nikamwambia, kwani wewe hisia zako ziko wapi? Akaniambia nishike vichuchu. Yaani nimshike vichuchu vyake. Kumbe wanaume mkishikwa vichuchu mnasikia utamu wa senge nyinyi. Kuna baadhi ya wanaume wanataka washikwe vichuchu. Nikimshika au nikiweka kiulimi pale kwenye ile chuchu yake, yaani anapiga kelele hizo. Ah, Nuru. Ah, Nuru. Asante Nuru. Nikasema Kumanina, basi kama Sharifa alikuwa anafanya hivi mimi ndo ninaongeza. Nikawa nanyonya nyonya vichuchu vyake pale na yeye nikimgusa pale anaruka. Ah, nikajua kumbe niache usengelini, ulizeni hamna wanaume akishikwa vichuchu anaruka. Semeni, semeni. Wapo. Kuna mwingine anapenda kunyonywa mbo, mwingine anapenda ashikwe vichuchu. Mwanaume, naona makopa hayo, unaona makopa hayo. Nakwambia tena ukutane na mwanamke bado mbo ulikuwa hujaanza. Ndio nakwambiaje wewe unauza maswali umechelewa sijui ulikuwa Jacobo na kujibu bado mbo ilikuwa hujaanza. Nimetoka kuturabika nikakutana na huyo Jacobo, utakuwa kusikiliza story. Basi vichuchu vile tena mimi nakwambia ukiniambia nataka unishike vichuchu najua. Najua nakuweka yeye, nakuweka iko kichuchu chako sina kwa juu. Nachukua ulimi wangu na uzungusha pale. Nakwambia ni sasa hivi nimekuwa konki, nimekuwa fundi, sio mshamba tena. Tap tap screen. We ukimshika vichuchu huko anakutomba. Ye. Kwanza anashindwa kujizuia, anakojoa. Na mimi nikajua Kumanina safari uniunganishi wewe. Kwa sababu bao lake linakuwa sio la nchi. Nakwambia ananipiga kelele, Nuru, Nuru asante, shika hapo hapo. Kumanina wapo wanaume wanapenda kushikwa hivyo. Sasa hivi nishakuwa malaya. Ukiwa malaya si ndio? Yaani ule mchezo wote yoyote anayetombana anafanya ni umalaya. Kuna utasema sio malaya, ule ni umalaya. Hamna mtu aseme mimi sio malaya, mbona unatombana? Kama sio malaya usitombane. Yaani unajijua sio malaya, usitombwe wala usitombe. Wote malaya, hamna hata sio kwa malaya. Sema tunajificha tu. Lakini mwanamke ukiwa ndani, hata ukiwa kwa mume wako, unatakiwa umfanyie umalaya. Unamheshimu na kibanabana kitu gani? Kitu gani? Ukiwa chumbani eka umalaya. Tena umalaya, na kwambia nitakuwa malaya chumbani. Si unanielewa? Nikubanie banie, wewe unavyotaka ndio unataka. Ukitoka hicho we. Unataka nilete ulokole chumbani? Nilete ulokole chumbani mimi au nilete yes no? Mimi nawaambia mtoto wa Uswahilini. Ehe, yes no huko. So sasa basi yule bwana amnyonya vichuchu, yule bwana akakojoa, nikamwambia leo umekojoa haraka. Anacheka tu. Anacheka nini sasa? Hamna, na enjoy. Nikamwambia kumbe nimeshajua. Ukishikwa hapa ndio mambo yanakuwa hivi. Anacheka tu. Sasa mmemwona huyo, someni comment hiyo. Ukishikwa chuchu ndio kutomba balaa. Nakwambieni wapo wanaume wa hivyo. Basi mimi yule bwana nikamuelewa, nikamwambia sasa sikiliza nikwambie Roja. Niambie, naomba unioe. Ahe, kwani alipinga? Akaniambia sasa mimi sina uwezo. Una uwezo? Ni wewe kwa hela yoyote. Mimi kwetu nitasema. Tutaishije sasa? Tutaishi tu Roja. Kweli kweli. Sawa. Mimi nikatengeneza mazingira nyumbani. Sasa nikatakiwa niende nyumbani mimi. Nikasema akaniondoke afu bila kutombwa, nikarudi. Nikaambia Roja nitombe mara mwisho niende huko nyumbani, nikawapa hizo ratiba za kunioa. Ah, siku alinitomba mpaka dada alitoka. Maana ilikuwa miguno, unajua miguno. Ufu usiku wa manane sauti inaenda mbali. Ah, ndio nakwambia usiku wa manane sauti inaenda mbali sana.
Nakwambia nililia. Roja, Roja. Na tena mwisho mwisho na tombo mwisho mwisho niende nyumbani. Roja unaniumiza. Yeye yumo msenge alinitumba sijui alinilia nini. Alinyia mchuzi wa pweza. Nakwambia akaniambia nivalie shanga. Shanga nimemvalia baba yule. Anazipapasa mara anahesabu ziko ngapi sijui nini. Nakwambia baba yule anatombana. Yaani naona nipige kelele watu walikuwa wananisikia, maana sauti yangu imenizidi. Ni bani sauti nikaona bwana we. Twende kazi. Staili zote tunamaliza. Sisi tulikuwa tuangalia hapa ndani hapa nje, mradi kuna kichaka, yaani sisi wasenge. Basi bwana yule tukafanya juu chini, nikaambia nioe. Hasa mimi sina hela kubwa, mali yako shilingi ngapi? Nikamwambia 50,000. 50,000, nikamwambia 50,000 tu. Nikaenda nyumbani nikawapanga, jamani mimi nitakuolewa. Mali yako shilingi ngapi? 50,000. Sitaki chochote, sitaki sijui riziki, sitaki sijui nini. Nataka yule bwana tu anioe. Nikasikilizwa bwana. Yule bwana kaja akanioa. Mtoto nimeweka ndani. Mke halali wa Roja. Mke halali wa Roja sasa hapo. Mama yangu ndani. Tombani, tunatombana sisi. Jamani yule kajua kunifaidi.
10:28.
Basi ikaenda akaniambia nataka mtoto. Mimi wenzangu wote nimesoma nao, wana watoto. Mimi sina mtoto, sijui nini. Roja, sasa hiyo mimba inaingiaje jamani? Mimi nakwambia nateseka na yule baba Roja kanitesa, naomba nitumie vocha. Nakwambia tena mwenzangu vocha utume, maana bando lenyewe la buku na litaisha. Tap tap screen. Tap tap screen guys jamani. Nioneni huruma na stori zangu. Simu nimeshikilia hii, tap tap screen. Makopa basi. Ayo. Asante. Asante. Basi. Asante jamani. Nahitaji kukuona, utaniona usijali, tap tap screen tu. Yule bwana ndoa nayo. Ndoa nayo mimi na bwana Roja na nikatamba nayo. Bwana Sharifa nikamtoa kapa nje. Maana nilimwambia ile nyimbo, kama unaweza mtie kamba mumeo umzuie. Na ukitahamaki chini kachimba. Asante Jacob, asante. Asante, asante sana. Niombe ukitahamaki chini kachimba mumeo naye mimi bibi tambo zilikuwa so za nchi. Upo. Nikamwambia huyo bwana yako mbio mbio kanikimbilia, akaniomba mapenzi, nami nikampatia. Upo. Nikaona hayawezi, kumbe bwana yule amenikamia, kanizingua kanizingua kichizi. Msinione jamani, wewe mshangazi. Mimi ni mshangazi. Twende kazi. Basi. Ndoa nayo bwana yule nampa uchi kuanzia asubuhi mpaka usiku. Bwana yule kumbuka alikuwa.